Matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni ambayo yanahusisha mataifa mawili yenye nguvu Mashariki ya Kati, Irani na Israeli, yanaweza yakaelezewa vizuri kwa kutazama historia ya hizi nchi mbili. Ukirudi nyuma katika historia, inabidi turudi kuanzia kuanzishwa kwa taifa la Israeli au kabla ya hapo kidogo, kwa sababu taifa la Irani limekuwa likiwepo Mashariki ya Kati kabla ya kuwepo kwa taifa la Israeli. Kuanzia mwaka 1925 Irani imekuwa ikitawaliwa kwa mfumo wa kiufalme. Sasa ilipoanzishwa taifa la Israeli mwaka 1948, kuanzia zile harakati za kuanzishwa 45 mpaka kufikia imeanzishwa 48, katika mataifa matatu ya nchi za Mashariki ya Kati zilizokuwa za kwanza kuitambua Israeli, na ni kwa sababu kubwa moja, kwa sababu kipindi hicho Irani ilikuwa ina mahusiano makubwa ya ukaribu yenyewe na Uingereza, ambayo Uingereza ndo ilikuwa mama wa mataifa mengi sana Mashariki ya Kati. Na kama unavyofahamu, Uingereza ni katika nchi kubwa ambazo zimeshiriki kwa kiasi kikubwa, yani tunaweza kusema asilimia nyingi za kuanzishwa kwa taifa la Israeli pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Irani wakati huo, kipindi hicho, ilikuwa inatawaliwa na ina mahusiano makubwa na nchi za Magharibi chini ya utawala wa kifalme. Na katika nchi tatu nimesema zilizokuwa za kwanza kabisa kuitambua Israeli, Irani ilikuwemo pamoja na nadhani Uturuki. Na hata katika mfumo ule wa kwanza uliopendekezwa wa taifa la Israeli uanzishwaji, ambao ilitakiwa ziwe na serikali mbili, Irani nadhani na India ndio nchi ambazo zilipinga ule mfumo, lakini baadaye Israeli ilivyoanzishwa na ikaanza kuoperate, mambo yakaendelea kama ilivyokuwa. Sasa katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 1945 mpaka 50, Irani na Israeli zilikuwa zina mahusiano mazuri. Ni mahusiano mazuri kwa sababu zote zilikuwa chini ya master mmoja ambaye ni Uingereza. Lakini ilipofika mwaka 1951, Irani aliingia madarakani waziri mkuu mmoja ambaye anaitwa Mohammad Mossadegh. Aliingia madarakani, alikuwa waziri mkuu. Waziri mkuu alifanya mabadiliko makubwa sana katika taifa la Irani. Moja ya mabadiliko yaliyokuwepo ilikuwa ni ku nationalize resources ikiwemo mafuta. Makampuni yale ya mafuta aliyachukua akayaweka, yani kuyatoa kwenye kumilikiwa na makampuni tanzu haya ya nchi za nje ya sasa Uingereza na Marekani na Israel, akanationalize, akataifisha yale makampuni. Sasa hili lilitengeneza chuki. Kwanza ndani ya nchi mfalme alipungukiwa nguvu, kwa maana hakuwa na uwezo tena wa kuwa na pesa, yani kuondolewa ile power ya kiuchumi, lakini vile vile iliondoa nguvu ya kiuchumi kwa haya mataifa na influence ndani ya Irani. Sasa hii haikuwa nzuri kwa mataifa haya makubwa, Uingereza, Marekani na Israel. Mwaka 1953 yakafanyika mapinduzi ya kumuondoa huyu bwana Mossadegh, wakamrudisha mfalme Shah madarakani. Huyu bwana akarudisha mahusiano na mataifa ya Magharibi na mataifa ya Israeli, ikiwa ni pamoja na kufungua ubalozi wa Israeli nchini Irani, umeshaona, na kukawa na mahusiano ya siri, mikataba ya kijeshi na nini ambayo ilikuwa ni asiri. Lengo ilikuwa ni hizi nchi zingine za Kiarabu zisije zikakasirika kuona kwamba Israeli ina mahusiano makubwa na Irani, nchi ambayo ni kwa kiasi kubwa ni mpinzani wa hizi nchi za Kiarabu. Sasa alivyopinduliwa Mossadegh, Irani ikaendelea kupata nguvu, lakini ilivyofika mwaka 1979 nchini Irani yalitokea mapinduzi ambayo ni mapinduzi maarufu, nadhani kila mtu anafahamu, lakini haya mapinduzi yana athari kubwa sana katika historia ya haya mataifa mawili. Ni mapinduzi ambayo yalitoa utawala wa kifalme na kuingiza utawala ambao ulikuwa ni wa Kiislamu. Ayatollah Khomeini alifanya mapinduzi makubwa, ndio ikaanzishwa ile taifa linaloitwa The Islamic Republic of Iran. Kwa hiyo kukawa na world view mpya ndani ya taifa la Irani. Mambo mapya yaliyoibuka kutokana na mapinduzi ya Irani, kuna mambo mengi sana yalichangia mapinduzi kubadilisha siasa, mitazamo, mambo mengine Mashariki ya Kati juu ya mataifa, sio mataifa mawili tu, hata mataifa haya mengine, hasasa mataifa ya Kiarabu yanayopatikana katika Ghuba. Kwa mfano, Irani iliingiza Uislamu kuwa sehemu kubwa ya utawala wake. Kwa hiyo world view ambayo ikawa inatawala Irani ni Islam. Lakini vile vile likaingia swala la Palestine. Irani ikachukua swala la Palestini kuwa moja katika sera zake za kimataifa za mashauri ya kigeni, kwamba Palestine, Israeli imekuwa ikikalia kimabavu Palestina na kuonea na nini, Israeli ni adui.
Anatakiwa Waislamu wapambane na nchi za Kiarabu kuungana kuzuia kitendo cha Israeli kuwa inajitanua, lakini vile kuingilia kwenye makazi na maeneo matukufu ambayo ni kama vile Quds. Sasa lingine ni kwamba mapinduzi ya Irani ya mwaka 79 yalitengeneza kitu kimoja ambacho ni chanzo, mimi huwa nasema ni sehemu ya chanzo cha tatizo sasa hivi lililopo duniani la Islamophobia. Kabla ya mwaka 1979 Uislamu ulikuwa hauchukuliwi kama political force, yani ni nguvu ya kisiasa ambayo inaweza ikaleta shida katika dunia, ilikuwa haipo. Lakini baada ya mapinduzi ya Irani kaibuka dhana kwamba hasa mataifa ya Ulaya kuanza kuangalia Uislamu kwa jicho lingine, kwamba hii this is a political force to be reckoned, kwa sababu ukimwangalia Khomeini alivyo, anavaa kanzu na kilemba, anaweza akafanya mapinduzi ya kuondoa mfalme, ile mobilization ilivyokuwa. Kwa hiyo nchi za magharibi zikaanza kuwa na ile hofu na kuanza kutaka kuelewa Uislamu katika political perspective, katika mitazamo ya kisiasa. Sasa hii nayo ikaleta shida. Irani ikabadilisha sera zake juu ya Palestina, Palestina ikawa sehemu ya sera za mashauri ya kigeni. Israeli na yenyewe ikaanza kuona kwamba kuondolewa kwa mfalme na Uingereza pia pamoja na Marekani kuona kuondolewa kwa mfalme, wamepoteza ile nafasi, yani nchi muhimu sana katika Mashariki ya Kati kuwa nayo kwa sababu ya kiuchumi na ushawishi wake pia wa kisiasa. Kwa hiyo Irani ilifunga ubalozi wa Israeli kule Irani. Chuki ikaanza kuwa kubwa sana. Irani ikaonekana ni threat hasa kwa mataifa kama Uingereza, Marekani na Israeli na baadhi ya mataifa mengine ya Kiarabu, kwa sababu kama nilivyosema, mapinduzi ya Irani yalifanya Irani kuonekana kama ni modo ya mataifa mengine, kwamba nchi nyingine vijana wengi movement zikaanza kuibuka kwamba na zenyewe zinaweza zikafanya mapinduzi katika nchi zao. Sasa hii ilikuwa ni hatari kwenye mataifa haya ambayo yanatawaliwa kifalme, kwa mfano nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Jordan, Kuwait, hizo nchi ambazo ni Emirates zinatawaliwa kifalme. Kwa hiyo hata nchi hizi za Kiarabu zikaanza kuwa na hofu pia na Irani kwamba inaweza Irani isipodhibitiwa inaweza ika influence hata siasa za mataifa yao. Kwa hiyo Irani ikajaribu na yenyewe kujisogeza katika haya makundi mengi, haya makundi ya Kiislamu, na kuanza kutoa pesa, kuzipa pesa kwa mfano na kuanzisha makundi kama vile Hizbullah, kusapoti harakati Syria, kusapoti harakati wakati ule wa Saddam Hussein kule Iraki, kusapoti makundi PLO ile ya Yasser Arafat, Islamic Jihadi, na baadaye kuanza kusapoti makundi kama vile Hamas. Sasa very recently, nadhani ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4, wote tunafahamu kuna vita inaendelea ya Israeli na Hamas Palestine. Lakini kwa kiasi kikubwa Irani inakataa, lakini imekuwa ikitoa silaha, ikitoa sapoti kwa Hamas na makundi mengine ya pale Gaza ili kupambana na Israeli. Sasa Irani imekuwa ikishambulia kile inachokiita ushawishi wa Irani katika nchi za Lebanoni na Syria. Kuna askari wa Irani ambao wamekuwa wakitoa mafunzo kwa askari, kwa mfano hawa wa Hizbullah kule Lebanoni na sehemu za Syria. Sasa tarehe 1 Israeli ilivamia, ilishambulia ubalozi wa Irani kule Damascus na kuua askari wake pale, akiwepo mmoja katika makamanda wakubwa kabisa wa jeshi la Irani wa ngazi za juu. Sasa hili ndio ambalo lilileta shida. Hili ndio ambalo limeleta tatizo. Baada ya kushambulia, Irani ililaumu moja kwa moja kuinyosha kidole kwamba Israeli imehusika, na kwa taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye vyombo vya habari vya mataifa makubwa ni kwamba Irani iliandika barua Umoja wa Mataifa kuitaka Umoja wa Mataifa ikondemu hilo tukio na kuichukulia hatua Israeli, na Israeli iombe radhi. Lakini Umoja wa Mataifa haukufanya hivyo, wala Israeli haikufanya hivyo. Sasa Wairani wakaapa kwamba watalipiza kisasi. Lini? Hakuna taifa lilokuwa linajua. Kuanzia tarehe 1 kimya, Wairani wanasema, alinukuliwa Khamenei akasema Israeli imefanya kosa na itaadhibiwa. Kwa kukawa kuna Kuna vurugu hapa siku karibu 5-6 au wiki nzima za lini Irani itachukua hatua hizo. Hatimaye usiku wa kuamkia tarehe 14 Irani ikashambulia kwa makombora mengi sana. Wanasema ukijumlisha yale makombora na zile ndege zisizo na rubani zinafika 300. Kwa bahati nzuri, sehemu kubwa ya yale makombora yalizuiwa jeshi la Marekani, Uingereza, Ufaransa na Jordan. Marekani inapambana kuhakikisha kwamba inailinda Israeli kwa namna moja au nyingine. Yaani ihakikishe kwamba Israeli inalindwa, kwa sababu Israeli ilipo ni sehemu na mkakati mkubwa wa kulinda maslahi ya nchi za kimagharibi kule Mashariki ya Kati. Kadri Israeli inavyozidi kujitanua, kuchukua maeneo na nini, wana mipango yao, mikakati yao ya kuhakikisha kwamba maeneo ya Mashariki ya Kati yanakuwa chini ya Israeli na Marekani, yani yanakuwa chini ya Magharibi. Ndio maana utaona Israeli, Netanyahu wakati anahutubia Baraza la Umoja wa Mataifa, no, United Nation General Assembly mwaka jana, alikwenda na mpango amechora akiita Mashariki ya Kati mpya. Sasa Mashariki ya Kati mpya ni ipi? Ni kuhakikisha kwamba ule uchumi, nchi za Mashariki ya Kati zimejaliwa rasilimali nyingi ambazo ni mafuta na gesi, na nchi za Ulaya zimekuwa zikitolea macho maeneo hayo ya mafuta na gesi. Vita ambazo Marekani imekuwa ikipigana Mashariki ya Kati ni kuhakikisha inatumia zile resources za mafuta na gesi zinakuwa chini yake. Sasa nani anaweza akadhibiti hayo maslahi? Marekani iko mbali, ni kuhakikisha Israeli inatumika, na Israeli nayo imekuwa ikitumia Marekani na mataifa ya Ulaya kujihakikishia usalama wake. Chokochoko unazoziona hizi za Israeli ni kwamba anaamini Marekani atamsaidia tu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna tatizo hilo, lakini kikubwa zaidi ni swala la uchumi. Uchumi ni sehemu kubwa ya mgogoro. Irani ni taifa linamiliki rasilimali nyingi sana za mafuta na gesi ambazo hazijawahi kuchimbwa. Mataifa ya Ulaya, mataifa ya Magharibi yanatolea macho hapa. Yanashindwa namna gani ya kuifanya Irani ijisalimishe kuwa chini ili waweze kutumia rasilimali hizo. Sasa kile kitendo cha Irani kutokujisalimisha ndio zinaanza sasa vikwazo. Vikwazo vimeanza tangu Irani ilipofanya mapinduzi. Wana wao wanasema wana miaka zaidi ya 40 ya vikwazo. Kwa hiyo wako kwenye vikwazo kwa muda miaka mingi. Wamewekewa vikwazo vya kiuchumi, vya kifedha, vya kisiasa. Irani imekuwa chini ya, yani kama unavyosema ni kwamba Irani imekuwa kama vile mtoto wa kambo. Kitu kikubwa ni kwamba uchumi na usalama wa Mashariki ya Kati. Irani imekuwa, Rais George Bush nakumbuka aliwahi kutangaza katika mataifa 6 ambayo aliyaita the Axis of Evil, muhimili wa uovu duniani, ni pamoja na Irani. Hizi ni nchi ambazo zimekataa kujisalimisha kwenye makucha ya ubepari ambao unaendeshwa na taifa kubwa la Marekani na vibaraka na mataifa mengine ya Ulaya kama vile Uingereza na Ufaransa. Sasa kuhakikisha usalama wa Israeli ambayo Irani na yenyewe baada ya kuona kwamba mimi na macho ya wazungu yote yapo ya mashariki ya nchi za Ulaya yapo kwangu, Irani ametengeneza uzio wa baadhi ya nchi ambazo kabla ya kumfikia yeye inabidi upite hizi. Ndio maana unaona kuna Houthi, kuna Hezbollah, kuna Syria, kuna magenge kule Iraki. Yote yale ni sehemu ya ulinzi wake na yote yanajilinda dhidi ya Israel. Kwa yaliyotokea juzi, ilikuwa ni rahisi sana kusema kwamba tulikuwa tumebakia kidogo sana kuingia pengine kwenye vita ya tatu ya dunia. Lakini vile vile tunaweza kusema bado tuko mbali sana kwenye vita ya tatu ya dunia. Mtazamo wangu mimi kwa miaka hii nimekuwa nikifuatilia Siasa za Mashariki ya Kati, ukiliangalia hili unaweza kusema kwamba tupo karibu kwenye vita ya tatu ya dunia au tuko mbali kwenye vita ya tatu ya dunia. Kuna players wote katika hili wamekuwa wako makini sana juu ya kuingia katika mgogoro na Iran. Mtazamo wangu mimi naona katika mataifa ambayo yanatamani sana Irani, yani yangetamani hata leo kuivamia Irani ijisalimishe iwe chini yao, basi ni mataifa ya magharibi. Wanatamani sana, wanatamani hata leo iwe hivyo, lakini kila wakifanya calculation zao wanaona kwamba it's a premature, yani ni move ambayo itakuja kuleta shida sana, shida kubwa brother. Irani ni tofauti na nchi zingine za Mashariki ya Kati. Baada ya Irani kuwekewa vikwazo, ilichokifanya ni kuwekeza kwenye teknolojia, kuwekeza kwenye elimu, knowledge, hasa kwenye teknolojia, kuhakikisha kwamba wana technology, kwa sababu hawa watu waliowekewa vikwazo hawawezi hata kununua dawa za kutibu binadamu. Kwa hiyo wakatengeneza mazingira ya viwanda vyao, watengeneze dawa zao, watengeneze silaha. Sasa eneo kubwa Irani ambayo imeweza kwa kiasi kikubwa ni kutengeneza silaha zao wenyewe. Haya mataifa mengine ya Mashariki ya Kati, hasa hizi nchi za Kiarabu, zina silaha, lakini ni silaha ambazo ni defensive weapons. Wananunua silaha kutoka magharibi, kutoka Marekani, Uingereza, wapi, lakini ni defensive weapons. Sasa Irani inachokifanya ni kutengeneza silaha ambazo ni offensive, defensive and offensive. Na ndio maana unaona juzi wameweza kurusha makombora zaidi ya 300 na wanasema wana uwezo wa kufanya zaidi ya mara mbili ya hapo. Sasa kila mataifa ya magharibi, hasa Marekani ambayo ina uchu na tamaa ya kuhakikisha Irani imejisalimisha, wakijaribu kufanya mahesabu wanagundua kwamba ni ngumu, sababu ukivamia Irani umeingiza Syria ni mtumishi, yani ni proxy wa Irani. Lebanoni kuna Hizbullah, yani wana nguvu, huwezi kulinganisha na Hamas. Yemen kuna Ansarullah movement, wana nguvu, huwezi kulinganisha na Hamas. Iraki kuna magenge mengi pale ambayo yana nguvu, yana uwezo wa kurusha makombora, huwezi kulinganisha na Hamas. Haya, Israeli ipo karibu na magenge kama Hamas, Islamic Jihad na makundi mengine mengi ambayo ukianzisha vita na Irani, kabla hujapigana na Irani, maanake unapigana na haya hapa. Na uzuri wa bahati ni kwamba Irani ilivyojitengenezea ni kwamba maeneo yote, jana nilikuwa naangalia Irani imezungukwa na kambi 30 za jeshi la Marekani. Lakini Irani ina silaha ambazo zina uwezo wa kufika kwenye hizi kambi zote ambazo nyingi zipo kwenye hizi nchi za Kiarabu, kwa mfano Saudi Arabia, Kuwait, Katari, Dubai, nchi zote hizi zina sehemu ya majeshi ya Iran, ya Marekani. Sasa ukiivamia Iran, manake umewasha moto ambao utawaka ile mashariki yote ya kati. Kwa hiyo itaathiri uchumi wa dunia, itaathiri siasa, kutakuwa na vifo, mauaji ya hali ya juu ambayo yatahusisha silaha ngumu ngumu kama vile nyuklia, sababu Israeli inayo na hata Iran inasemekana pia wanayo, wanaficha tu, lakini wana silaha. Kwa hiyo kwenye vita ya tatu nadhani wote wanaohusika katika ile wako makini sana, wako makini, na ndio maana jana Netanyahu aliambiwa na Joe Biden kwamba usireact, usiretaliate, tulia. Wanajua itakuja kuleta shida, ita involve Urusi, ita involve China, ita involve nchi nyingi sana pale. Kwa hiyo kosa moja linaweza likaingiza dunia kwenye vita ya tatu, lakini vile vile restraint, yani ile uvumilivu pia unaweza ukainusuru dunia kwenda kwenye vita hiyo ya tatu ya dunia, ambayo na sisi tunaomba isitokee. Lakini Irani, moja ya mashambulizi yake ya jana ilikuwa ni kutuma message mbili, message ambazo moja ilikuwa ni kwamba wamesema wenyewe kwamba the era of hit and run is over. Kile kitendo cha kutupiga alafu unakimbia, hizo zama zimeisha. Sasa hivi ukitupiga tutakurudishia tena.
Zama zile za kutupiga kwa kombora sisi tukujibu kwa jiwe zimeisha. Ukitupiga kwa kombora tutakurudishia kwa kombora. Hilo la kwanza. Lakini la pili ilikuwa ni message kwa Israel kwamba mimi naweza nikaileta hiyo vita mlangoni kwako, yani hapo hapo kwako naweza tukapigania hapo hapo kwako. Sasa ndio maana unaona kwa hali ya kawaida Marekani alivyo na appetite ya vita. Jana watu ambao wengi ambao hawajui siasa za Mashariki ya Kati, wengi hasa mataifa ya kwetu huku, walireact kwamba Irani sasa itavamiwa. Lakini kwa watu wanaojua ile geopolitics ya pale Mashariki ya Kati, walijua tu kwamba hakuna ambacho kitaweza kutokea. Na ukitaka kujua hivyo ni kwamba siku moja kabla ya Irani kushambulia, imezuia, iliteka meli ambayo inahusishwa na Israel ya makontena. Ile ni kuonyesha kwamba mkituvamia tutafunga ile mfereji wa Hormuz ambao unapitisha asilimia 23 mpaka 25 ya gesi na mafuta yanayokuja huku duniani kwetu yanapita pale. Sasa Irani ina uwezo wa kuwafunga pale, na wamekuwa wakifanya jitihada ya kutengeneza silaha za kufunga ule mfereji. Sasa kumekuwa na uangalifu mkubwa sana kutoka kwa mataifa ya Ulaya na Marekani. Israeli yenyewe inafanya chokochoko, lakini inajua athari yake ni kubwa sana, na Marekani imekuwa iko makini sana katika hili kuto kuingizwa kwenye hii michezo na Israel. Swali la Irani amewezaje na nchi zingine hizi, nchi kwa maana ya nchi hizi za Kiarabu, nchi za Kiislamu zimeshindwa wapi? Waingereza wana neno moja wanasema, necessity is the mother of all inventions. Innovations zinatokea kwa sababu watu wanakuwa na mahitaji. Kadri unavyokuwa na mahitaji na msukumo ule wa mahitaji, akili ya mwanadamu inatembea, inakimbia haraka kutafuta suluhisho la hayo machangamoto, hizo changamoto zinazokuwa zinatokea. Nadhani ndicho ambacho pengine walikifanya watu wa Irani. Baada ya mapinduzi ya Irani 79 vikwazo vilianza. Yaani nakwambia ukisoma katika historia, nadhani hakuna nchi ambayo imekaa na vikwazo muda mrefu nadhani kama Irani. Kulikuwa kuna Iraki ya Saddam Hussein ilikuwa na vikwazo, kulikuwa kuna Libya ilikuwa na vikwazo, na sasa hivi wanasema nchi ambayo ina vikwazo vingi pengine ni Urusi, ila hivyo ni vya siku za karibuni. Ila kuanzia mwaka 79 Irani ipo kwenye vikwazo. Wanakuambia Irani ilikuwa haiwezi kuuza mafuta nje, haiwezi kuuza gesi kwa sababu mauzo ya gesi na mafuta yalitegemea dola, na Marekani ilimezipiga marufuku nchi ambazo zinafanya biashara kwa dola kufanya biashara na Irani, kununua mafuta ya Irani na gesi kwa kutumia dola. Sasa unafanyaje biashara? Kwa hiyo walichokifanya wa Irani ni kwamba kwa upungufu tulionao, kwa huu uhaba tulionao, tuinvest kwenye technology. Kwa hiyo wakainvest kwenye technology, wakakopi. Yani technology kuna kuvumbua, lakini kuna kukopi. Wakaanza kukopi kutoka kwenye vile walivyo navyo. Kwa hiyo wametengeneza teknolojia kwenye viwanda, na hata hii teknolojia ya nyuklia ni kwa sababu wanaamini ukiwa na teknolojia ya nyuklia, umeme wa nyuklia ni sustainable ukilinganisha na umeme wa mafuta au wa gesi. Umeme wa nyuklia ni bora zaidi katika kuendesha viwanda ukilinganisha na umeme huu wa gesi. Kwa hiyo wameinvest kwenye teknolojia. Ni tofauti na haya mataifa mengine ya mataifa ya Kiarabu, mataifa haya ya Mashariki ya Kati. Wao wananunua vitu kutoka Ulaya, wananunua vitu kutoka Marekani. Wakati Irani mwenzie anatengeneza vya kwake. Kwa hiyo amewekeza vijana, wamefanya vyuo vikuu, vimeingia kwenye technical knowledge, wanafanya research na innovation mbalimbali. Ndio maana leo unaona Irani inaweza ikarusha satellite angani. Irani ina teknolojia ballistic, sio ballistic tu, sasa hivi wamekwenda mpaka katika makombora yaliyorushwa ni hypersonic ballistic missile zenye uwezo wa kukimbia umbali zaidi ya kilomita 1500. Sasa Nchi zingine zimeshindwa hivyo, zimeshindwa kuwekeza kwenye teknolojia. Huwezi kuwa technology, brother, is power. Technology is a symbol of power. Ambaye ana teknolojia maana yake ana nguvu. Israeli imekuwa inazisumbua hizi nchi nyingi hapa za Mashariki ya Kati kwa sababu ya teknolojia tu. Anakuja kukuvamia, kabla hajakuvamia ana jam defensive system zako zote. Kwa hiyo anarusha mandege yake, anatembea huko angani freely. Lakini ni ngumu. Kama ulifuatilia juzi kabla ya kuvamia Irani, ili jam GPS system za karibu Mashariki ya Kati yote pale. Sasa hiyo ni power ya teknolojia. Na lingine ni kwamba Irani imekuwa ikijifunza kutokana na makosa na kujifunza katika nchi zingine, kwa mfano China na Urusi. Wamekuwa na sasa siku hizi za karibuni na mahusiano makubwa na nchi kama Urusi na China, ambao wamekuwa wakibadilishana technology. Ukiangalia vita ya Urusi na Ukraine ilibadilishwa kwa kiasi kikubwa na teknolojia ya Irani kwa kutumia hizo kamikaze drones, Lancet drones. Sasa unaona wenzetu waliposimamia, wamesimamia kwenye knowledge. Mataifa ya Kiarabu wao nadhani hawajashtuka, siku wakija wakashtuka na wenyewe watawekeza kwenye teknolojia, kwa sababu ukiangalia wana nguvu, wanapewa silaha, lakini silaha gani? Ni defensive, sio silaha za kupambana. Silaha ambazo wao wanapewa wakisema waishambulia, kwa mfano Israeli. Israeli inachokifanya, kwa sababu makampuni yanayotengeneza hizo silaha wanazopewa hizi nchi za Kiarabu ni makampuni yanayomilikiwa na nani, Waisraeli wenyewe. Kwa hiyo wana uwezo wa kuingia kwenye hiyo mifumo ya system za hizo silaha wakajam zisifanye kazi, na ndio mara nyingi wamekuwa wakifanyiwa hivyo, wakipigwa hivyo. Sasa Irani kuepuka hilo, kwa mfano juzi wakati wanashambulia hawakutumia GPS, mifumo ya GPS inayoendeshwa na satellite za magharibi, wametumia GPS zinazoendeshwa na Urusi na Uchina. Kwa hiyo utaona tofauti, na hapo ndipo Irani iliposhinda hizi nchi zingine. Kuna somo kubwa kubwa sana katika hizi nchi za hasa nchi za Kiislamu, nchi hizi za Kiarabu ambazo umeona zipo kimya, haziwezi kufanya chochote, haziwezi kusema kitu. Zinapelekwa tu vile wazungu wa magharibi wa Marekani wanavyotaka. Pale Palestina unaona inashambuliwa kila siku. Wameshakufa watu zaidi ya 30,000 na kitu, lakini nchi za Kiarabu zipo kimya. Jordan imezuia makombora kutoka Irani, imeshiriki juzi jana katika kuzuia, lakini pembeni yake kuna kinchi kidogo kinaitwa Palestina kinapigwa na Israeli. Unaona kuna mambo mengi ambayo ni sintofahamu ya hizi nchi zingine, hizi nchi zingine za Mashariki ya Kati. Kama nchi, kama taifa, nadhani somo kubwa ni kwamba tusipuuzie knowledge. Knowledge is power. Tuwekeze kwenye elimu. Tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye elimu ya hii wanaita technical knowledge. Ushauri wangu kama unaweza ukafika mbali, basi nadhani kwa sasa, mimi kwa mtazamo wangu kwa sasa, serikali ingeachana na vyuo vikuu, ingeenda zaidi kwenye hizi technical colleges, nguvu kubwa ikawekezwa huko, kwa sababu ni uongo kusema kwamba vyuo vikuu vitrain watu kwenye taaluma zao, yani fresh from school uje umtrain aje kuwa sijui entrepreneur, sijui aje akimaliza ajiajiri. Wapi umeyaona? Umeyaona wapi haya? Nafikiri kama serikali iko serious basi iwekeze huko, kwa sababu tunahitaji innovations. Tunahitaji innovation, na innovation huwezi kuipata kama huna inquisitive minds. Na zipo vijana wapo wanaingia, unakuta huku vyuo vikuu wameingia kuchagua fani ambazo hawazipendi, lakini kwa sababu wanapata mikopo ya serikali na nini, wana pesa, wanaweza kupata pesa za kujikimu na kuendesha maisha, ndio wanaamua kuchagua. Lakini ukimwangalia huyu supposed to be an engineer, huyu alitakiwa kuwa daktari somewhere, anajifunza udaktari, anajifunza vitu ambavyo ni technical skills zile ambazo ni sasa wenzetu wameweza, wana leo kwa mfano Irani leo Ni nchi inatengeneza vipuri vya ndege hizi, ndege kubwa, mashirika makubwa. Kwa mfano Urusi, nilikuwa naona juzi wamepeleka ndege zao kwenda kufanyiwa overhaul Iran. Iran inatengeneza turbines zile za kurani mashini na engine mbalimbali. Iran imepiga hatua mpaka kufikia wakati inarusha satellite angani. Maendeleo gani mengine unayotaka zaidi ya hapo? Kama tunataka taifa kusogea, vyuo vikuu ni sehemu ya kutengeneza mameneja, masupervisor, sio matechnicians. Haiwezekani. Serikali ipeleke huko. Vyuo vikuu tunatengeneza intellectuals, sio man the workers, no, made man the thinker, not man the worker.